Hi, kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Ndio mpango mzima katika Sawaka Online TV. Glory tena tumekutana katika darasa la mapenzi, na katika darasa la mapenzi huwa tunakuwa na vitu tofauti tofauti tunavizungumzia, tunavielezea kwenye ndoa, uchumba, mahusiano ya kimapenzi pia. Ndio mpango mzima ambao huwa tunakuletea katika Sawaka Online TV kupitia darasa la mapenzi. Na leo katika darasa la mapenzi mimi nataka nizungumze na wanaume, kina kaka pia. Sasa sielewi wanaume huwa wanafeli wapi, kwa sababu mwanaume unakuta anashindwa kusema sikutaki, naomba tuachane, ama anashindwa kusema mimi na wewe tena basi mapenzi yetu yanaishia hapa. Mwisho wa siku anakaa kukutesa, kukuumiza, kukuliza kila siku, unakuwa ni mtu wa mastress. Kitu ambacho leo mimi nataka nikiseme katika darasa la mapenzi ni kwamba mwanaume unapokuwa humuhitaji mdada kuwa naye katika mahusiano, ni bora kumwambia mimi sikutaki, kuliko kumpotezea muda wake. Anakaa anawaza, anafikiria, kumbe wewe haupo kabisa katika akili yake. Leo nataka nizungumze na dada, nikukumbushe na nikwambie kitu kimoja kwamba unatakiwa uwe na akili ya kufikiria, uwe na akili ya kujiongeza, uwe na akili ya kutafakari. Je, huyu mtu niliye naye katika mahusiano ya kimapenzi, je, anaelewa umuhimu wangu mimi kuwepo naye katika mahusiano ya kimapenzi, ama ni ile anashindwa kuniambia? Fikiria uko na mtu kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini unapokuwa ukimtumia SMS, unapokuwa unampigia simu ili kuhitaji mazungumzo naye, kona kona zinakuwa ni nyingi sana, busy feki zinakuwa ni nyingi sana. Anashindwa kukwambia moja kwa moja kwamba hapana, Mariam ama Grace, mimi siwezi kuwa na wewe. Lakini anapohitaji kukutumia kimwili, utaona ameanza kukutafuta tena, mbona upo kimya? Mbona siku hizi unitafuti? Ujue hapo ana shida yake mwenyewe tu ili akupate, mwisho wa siku anakutumia, akikutumia mchezo unaendelea kubaki ni ule ule. Basi sasa nikukumbushe dada, weka akilini kichwani kwamba mwanaume ambaye anakupenda, mwanaume ambaye ana malengo na wewe, hawezi kuacha kukwambia kama anakupenda ama hakupendi. Lakini ambaye hakupendi ni ngumu sana kukwambia kwamba sikutaki, ni ngumu sana kukwambia kwamba sikupendi, ni ngumu sana kukwambia tuachane. Anakupotezea muda, mwisho wa siku unashangaa ameoa, wewe ulikuwa ni wa kutumika tu. Kwa hivyo weka akilini, alafu uwe ni mtu wa kusoma akili ya mwanaume kila wakati, kwa sababu unaweza kuwa naye kwenye mahusiano lakini kukwambia bana Grace ni kwamba mi na wewe siwezi tena, anashindwa kukwambia. Ni kwa sababu gani? Anakuwa na wanaume na wanawake wengine pembeni kule, kuta ana Amina, unakuta ana Grace, kuta ana Asha, kuta ana Hamisa, yani anakuwa na wanawake wengine tofauti na wewe, alafu mwisho siku anakudanganya kuwa anakupenda, kukwambia siwezi kuwa na wewe tena hawezi. Sijui wanaume huwa wanafeli wapi katika hili. Mimi leo nakukumbusha na kukusanua tu kwamba unapoona mwanamke humuhitaji, unapoona una wanawake zaidi ya wawili watatu, jaribu kutafuta mwanamke mmoja, tulia naye, kwa sababu ni ngumu kumwambia mtu sikutaki, tuachane. Jitahidi basi, tafuta mmoja, tulia na mmoja, usipotezee muda mtoto wa watu. Anakaa anakuwaza, anakufikiria, anakosa usingizi kwa sababu yako. Siku umemisi kushiriki naye tendo la ndoa, ndio unamtafuta, unajibebisha. Akishakuja anakuja pale zake nauli ya bodaboda, anachukua, anaondoka, mchezo unaendelea ule ule. Hapana, haipendezi. Na kukumbusha leo kaka, jifunze kutulia na mmoja. Hii ni Sawaka Online TV, langu jina ni Glory, na endelea kusubscribe, share, comment, like pia. Bye.